Maajabu ya mganga kwa Mkapa. Katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, mambo si ya kawaida. Taarifa zinazovuma kwa sasa ni za kushangaza. Mganga kutoka Kigoma ameripotiwa kufika jijini Dar es Salaam kwa kazi maalum kwenye dabi kali ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Mganga huyo ambaye jina lake bado halijatajwa rasmi amedai kwa kujiamini kuwa kazi yake ni kuhakikisha Simba haifungi goli hata moja na kwamba ameshaiweka mikononi. Anasema Simba atafungwa goli moja kipindi cha kwanza na kipindi cha pili atafungwa goli la pili. Kwa maneno yake mwenyewe, Simba anakufa mbili, moja kipindi cha kwanza, moja kipindi cha pili. Yanga ni bingwa, Simba achomoi kabisa. Kauli hiyo imeibua hisia mseto mitandaoni, wengine wakisema huu ni uchawi wa soka, wengine wakiona ni mbwembe za kutafuta kiki, na wachache wakiamini kwamba labda tu labda kuna kitu cha kiroho kinaendelea nyuma ya pazia. Lakini swali kubwa linabaki. Je, huu ni mganga wa kweli au wa mchongo wa kiki za dabi? Watazamaji na mashabiki wanagawanyika. Wengi wanasema kama kweli Simba haitafunga, basi huyu jamaa atakuwa ni mganga wa kweli. Lakini kama Simba wakifunga, basi ni mganga wa TikTok huyo. Kwa sasa macho na masikio yote yanaelekezwa kwenye dakika 90 za moto uwanjani Mkapa, ambapo tutapata jibu moja. Je, nguvu za kiza zimeshinda au nguvu ya soka ya mtaani ndiyo itaamua? Endelea kufuatilia Mome TV kwa matukio ya moja kwa moja, uchambuzi wa kina na habari moto moto kama hizi. Gusa neno subscribe na uwe pamoja nasi mpaka dakika ya mwisho ya dabi hii ya kihistoria. Hii ni soka na hii ni Tanzania.